Yaani hela za kafu ndo zinakuja, yule bwana kuidhinisha nayo hataki kutoa zile hela. Zinakuja hela zinatolewa, ndo wachezaji wanapewa nini hela zao tarehe 24, 25 unacheza na Yanga, unaweza ukafunga Yanga wewe? Unajua Yanga vizuri. Yanga wanaendelea na mazoezi mwezi mzima, sisi tunahangaika na fainali, wao wanafanya mazoezi. Yaani ni sawa sawa na mwanaume anakula mkongo, anakula mikaanga, anatafuta nazi, mbata, sijui nini. Anakula tu, vifurushi anatafuna tu. Hapo ukutane naye. Wewe umekaa tu ufanye mazoezi yote unamsubiria. Tarehe 24 usiku wachezaji ndio wanalipwa, wengine washaondoka ndio wanarudi na magari yao. Na wamepewa robo tatu, robo bado. Robo akaambiwa watalipwa kabla ya kuondoka kwenda kwenye mechi. Inafika muda kwenda kwenye mechi, hela hamna. Wachezaji ndio mwenyekiti anawakusanya wachezaji, twendeni twendeni. Wachezaji hawataki. Yeye anakuambia msipeleke timu. Serikali inasema peleka timu. Wewe unaweza ukapinga kauli ya rais wewe. Sasa wana Simba mimi nawaambia, mimi nawapa mfano mmoja tu. Mfano mmoja ambao wanatakiwa waujue, namalizia. Hivi kati ya sisi na serikali nani mwenye uchungu na hii timu? Simba haidhulumiwi wala Yanga haidhulumiwi. Kamuulize mtu fulani alisema anaidai timu fulani bilioni 14. Alilipwa? Yupo. Hivi kweli angekuwa sio mtu sahihi, Mangungu angekuwa sio mtu sahihi ndani ya Simba. Saizi hayupo. Simba ina wabunge. Ukienda bungeni katika wabunge 250 na kitu, nusu ni Simba. Mawaziri hao unaweza kukuta nusu ya baraza la mawaziri ni Simba. Waziri mkuu ni Simba. Mangungu anaweza akaidhulumu Simba? Mangungu anapigana na maslahi yetu na sisi tuandamane na nini? Na mwenyekiti wetu ili tupiganie maslahi ya Simba. Tusiangalie matokeo kwanza. Matokeo wanampigisha shoti Simba ifanye vibaya ili avishe jobaya tupate kumtimua waeke mwenyekiti anaotaka wao. Na ndio maana walikuwa wanaforce uchaguzi. Kwa nini wanaforce uchaguzi? Kuna mgombea wao wameshamuandaa ili aje akae pale aendeshe mambo, arudishe tena nyuma. Zile process anazoendelea nazo Mangungu zirudi nyuma. Na ndio maana mimi kwa akili yangu ndogo hata hamu ya uchaguzi sina. Kwanza uchaguzi unapoteza hela. Mangungu apepee, asimamie maslahi ya Simba. Mimi nimemaliza.